Fadlu anaondoka.
Eh?
Yes, Fadlu anaondoka na ameshafanya maamuzi ya kuondoka klabu ya Simba, na jana alipokuwa Gaborone pale alikuwa anataka hata asiende kule Francistown ambako mechi inachezwa. Alikuwa amefikia hatua kwamba anataka kuondokea pale pale aende zake na mambo yake mengine.
Kwa nini ghafla hivi jemedari? Pengine umefuatilia. Kwa nini?
Ya, nimefuatilia kwa kiasi chake.
Naam.
Nataka kuamini kwamba alikuwa jambo la ghafla sana, lakini kwa sababu chances zinazozungumzwa ndio zimetengeneza huo ghafla, kwa sababu inazungumzwa nafasi ambayo Kaizer Chiefs wanampa yeye. Timu mbili ndio ziko mbele, Kaizer Chiefs na Raja.
Na Raja.
Raja wamefungwa mechi mbili, wanataka kumrudisha kocha wao. Kaizer wanataka kumpa nafasi ya kurudi nyumbani na wanaona kwamba huyu ndio mtu ambaye anastahili kwa sasa.
Anajua utamaduni hapa.
Anajua utamaduni wa nyumbani, na unajua nyumbani ni nyumbani. Unapopewa nafasi ya kwenda kurudi kufundisha timu kama Kaizer Chiefs na wakiwa wameweka dola 80,000 kama mshahara na marupurupu mengine unayapata nyumbani. Unajua ukiwa nyumbani pia kodi inapungua kwa wenzetu, kwa hiyo unapata kila kitu pale. Nafikiri hiki pia kimechangia, ingawa katika uchunguzi wangu nimebaini pia kwamba anaozungumza yeye anasema kwamba kuna mazingira pia hayako sawa, hasa kwenye usalama wa kuweka wazi sana, lakini kinachodhaniwa au kilicho kwenye mjadala ni namna ambavyo watu walireact baada ya kufungwa na Young Africa.
Mechi ya dabi.
Walipopoteza dhidi ya Young Africa walireact, wako ambao wamemtumia messages kwa njia tofauti tofauti kwake yeye mwenyewe personally, wakimtukana, wakifanya hivi. Na unajua wakati mwingine pia ukiona walioko ndani ya timu au wanaojinasibisha na timu wawili au mmoja watatu wakitoa negative comments, pia na wewe pia unaanza kusema tumefikia huku.
Yeah.
Lakini nafikiri hayo ni mazingira ambayo anao jaribu kuyaweka, ingawa hakuyasema wazi.
Wazi.
Watu wanadhania hivyo, lakini uongozi wa Simba wamejitahidi sana kupambana naye walau wabadilishe msimamo wake.
Oh.
Mwenyekiti wa bodi, sijui rais wa heshima, sijui mwenyekiti wa klabu, sijui na everybody amefight kumwambia bwana wakati huu hapa unapotaka kutuachia sio penyewe. Na yeye alichokuwa anataka, alikuwa anataka ile mutual consent. Makubaliano yale ya pande mbili.
Pande mbili. Yeah.
Kwamba bwana ionekane wamekubaliana pande mbili. Viongozi hawataki hiyo kwa sababu wanajua mara nyingi ukisikia watu wamekubaliana kwa pande mbili, jua kocha kafukuzwa.
Yeah.
Na wao hawana nia ya kumfukuza, ndio.